Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Katika hali ya sintofahamu baada ya Diamond kuweza kushusha gari yake aina ya Rolls Royce, ni kwamba Tanasha naye pia aliweza kutoa ujumbe wake. Sasa katika ujumbe huu inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana kufurahia jinsi ambavyo Simba ameweza kununua gari hiyo aina ya Rolls Royce. Sasa ni kwamba kitu alichokisema Tanashadonna Oketch akisema kwamba aside from bag, au sio? Aside from the bag I want that para siempre type of love. Maana yake ni kwamba hata katika ule ufalme wa Diamond kuweza kununua magari makali. Kwanza hapo awali tunaona Diamond aliweza kununua gari aina ya Escalade, lakini pia ilikuwa ni second hand. Baada ya hapo akaja akanunua 0 kilomita akaiweka pale nyumbani kwake. Lakini baada ya hapo watu wakazungumza mambo mengi sana na kuzungumza kwamba Simba ulisema kwamba gari ya ndoto yako ni Rolls Royce. Sasa hii Escalade ya nini? Basi Diamond naye pia akaona isiwe tabu, akaona sasa aweze kununua Rolls Royce Cullinan 2021 new model. Sasa hii ni gari ambayo kiukweli ni ya gharama sana, na hata Mange Kimambi ameweza kunyanyua mikono juu na kuisifia kwamba ni hela ndefu sana, usiweze kusema ni Uber, lakini ni pesa ndefu mno. Na ukizungumzia gari zenye pesa nyingi huwezi kuiacha Rolls Royce. Zile Escalade alizokuwa anazungumza ni gari ambazo zinatumika sana Marekani, lakini pia ni moja ya tamaduni zao kutumia gari za aina ile. Kwa hiyo ukiwa Marekani na ukiwa na gari ile basi unaheshimika sana kwa sababu unakuwa umeendana na culture yao ya Marekani. Kwa hiyo hii hapa gari aliyonunua sasa hivi Diamondplatnumz aina ya Rolls Royce Cullinan 2021 ni kwamba imeweza kumfanya Tanashadonna Oketch aweze kuposti ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba anampongeza mwenzake, anampongeza Diamond kwa kuweza kununua gari hilo, kwamba ye pia ameonekana kulipenda. Kwanza kabisa amesema aside from the bag. Bag ni maana yake ni pesa. Kwa hiyo Diamond ameweza kutoa pesa nyingi, kwa maana yake ni kwamba anampenda Simba kwa sababu anajua ana mtonyo wa maana. Na usio kwa au sio bwana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tanashadonna Oketch ukiachilia mbali na mambo mengine yote ni kwamba anapenda yale mafanikio ya Simba. Unaona, na mafanikio hayo yanatokana na pesa, na usio. Kwa hiyo mwanamke huwezi kuishi naye bila kutumia pesa. Kwa hiyo ndo kitu alichokuwa anakimaanisha Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo wataalamu wa mambo wakasema huo unawezekana ukawa ni ujumbe ambao anatumiwa Diamond kijanja, na inaonekana kabisa kwamba anampongeza kwa dhati kabisa kwamba ameweza kununua gari ya ndoto yake, au sio? Sasa hakuna mwanamke duniani ambaye hasa hasa hapa Afrika ukanunua gari kali kama Rolls Royce akakukataa. Kwa sababu gani? Ni kwamba ni kitu ambacho umenunua kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna yoyote mindset yake itakuwa inafikiria kwamba umewezaje kununua gari hiyo, lakini pia umeweka heshima, na heshima hiyo maana yake ni kwamba umeonyesha kwamba wewe ni kidume, kwa sababu tunajua maneno yalikuwa ni mengi sana, tunajua haters walikuwa ni wengi mno, na hata Diamond anaweza kuwajibu kwamba kuna watu wanasema kwamba hauwezi, nyie mnasema hamwezi, tokeni hapa, au sio? Kwa hiyo ndio kitu alichokuwa anakimaanisha Diamond kwamba kuna watu ambao ni haters ambao hawanasema kwamba hawezi kufanya. Kwa hiyo ameweza na amenunua gari aina ya Rolls Royce, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na ukiangalia kwa makini ni kwamba Simba ameonyesha kwamba yeye ni msanii tajiri, na pia ameweza kuprove hilo kupitia action ambazo anakuwa akizifanya kila siku. Na kupitia kwenye hizo action maana yake ni kwamba watu wanajionia wenyewe kuhusiana na utajiri wake, lakini pia kuhusiana na mali anazomiliki. Na tunaona bado kuna watu ambao huwa hawakosi la kusema, lakini Tanashadonna Oketch amesema kwamba ukiachana na begi, I want that para siempre forever, au sio?
Maana yake ni kwamba ukiachana na begi pia I want that para siempre type of love. Unaona? Kuna pia ana imani kuona kwamba anadekezwa na vitu kama hivyo. Sasa kwa jinsi inavyoonekana Zari naye pia alionekana kumpongeza Diamond, lakini Tanasha hakutaka kuonyesha wazi the way ambavyo ameweza kumpongeza Simba, lakini ameamua kutumia technique nyingine, so technique nyingine, yani mbinu nyingine, mbinu mbadala kuweza kumpongeza, kwa sababu huyu ni mzazi mwenza, tunajua ni baba Naseeb Junior Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ameamua kutumia loophole nyingine kuonyesha kwamba anajali, lakini pia amekubali gari aliyonunua Diamond Platnumz. Ni gari kali, ni rangi ya blue ambayo inaonekana kama walikubaliana na Zari. Sasa hapo ndo mtafaruku ulipoanzia. Maana ni kwamba wakati anaelekea kule South kwa ajili ya kuweza kuongea na Zari, inaonekana kuna mambo kadha wa kadha wameonekana kuzungumza kwamba tununue gari ya aina gani, na kama ni Rolls Royce ni Wraith, kwa sababu kuna Rolls Royce Wraith na Rolls Royce Cullinan, kuna aina nyingi za Rolls Royce, lakini hii aina ya Cullinan Zari alimwambia Diamond kwamba nunua rangi ya blue. Kwa hiyo katika zile rangi ambazo walikuwa wamekubaliana basi iwepo gari hiyo, lakini rangi hiyo aina ya blue. Sasa tunaona kama ameweza kuonyesha kwamba ameweza kuvujisha siri kwamba uzuri kwamba umenunua rangi ambayo tuliweza kukubaliana. Kwa hiyo Tanasha naye pia amekuja kutoa, amesema kwamba anampenda Simba, lakini pia anapenda mapenzi ya namna hiyo milele, au sio? Milele. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen kupitia ukurasa wake wa Instagram. Japo hajamtaja Simba, lakini ndio muda huo huo ambao Simba alikuwa tayari ashashusha chuma ikiwa ndani ya container kutokea bandarini. Sasa watu hapa kwaja kucomment, mmoja akisema vipi dada Tanasha, turudi tena Tanzania tukapande Rolls Royce ya kaka Diamond, au sio? Kwa kama vipi aweze kupanda ile gari ya Simba. Kama anaweza basi aweze kwenda kule Tanzania na kwenda akapande gari aina ya Rolls Royce ya Diamond. Huyu ni shabiki ambaye ameweza kumwambia TANASHADONNA Oketch kwamba kama vipi anaweza kuelekea kule Tanzania kama alivyofanya Zari. Zari naye pia tuliona katika gari aina ya Escalade aliweza kupiga picha. Sasa hivi tunaona kwamba watu wanasema kwamba Tanasha inabidi aende akapande Rolls Royce. Rolls Royce ya Simba, au sio? Ndio kitu ambacho mashabiki wanatamani sana kuona TANASHADONNA Oketch akiwa amepanda Rolls Royce akiwa sambamba na Diamond Platnumz. Yapi mwanangu kuhusiana na hili? Wewe dondosha maoni yako hapo chini katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itatoka hapo mbele nayo pia utaibonyeza. Asante sana.